Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Haleluya kanisa. Tupungiane mikono hewani. Nawapenda katika Kristo Yesu. Nasikia fahari kumtumikia Bwana kuwa katika madhabahu hii asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Kama mlivyosikia, majina yangu ni Mchungaji Kaswa, William Kaswa, natoka pale Tarime pale Mara. Bwana asifiwe sana. Lakini pia naangalia ni mwangalizi wa makanisa ya Living Water upande huu. Nilipata mwito huu kutoka kwa Baba Askofu kwamba niwepo hapa siku ya Ijumaa kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Wale mliokuwepo, hebu nyosha mkono, tulibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Bwana amependeza kwamba tukaweze kubarikiana na kuhimizana katika Bwana katika siku ya leo. Si ni vizuri watu wa Mungu? Kama nilivyojitambulisha, mimi pia ni baba mwenye familia ya mke mmoja na watoto wanne ambao wametubariki. Sasa watu wazima, tunao wajukuu na tumeanza sasa, tumebaki wawili, mimi na mama kama tulivyoanza. Ni jambo la kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha yanavyoenda. Ama namna gani? Wakenya wanauliza ama namna gani, si vizuri? Basi jambo zuri zaidi, ukikaa katika Bwana basi anakujalia kuziona hizo baraka zote. Kwa maana hiyo basi nichukue nafasi hii, lakini pia bila kusahau kanisa tulikuwa nao siku ya Alhamisi, ijapokuwa ilikuwa siku hatukuwa na ratiba, tulikuwepo na maombezi, nikawepo mahali pale, kulikuwa na mtu amefungwa, nikawacha wafanye maombi. Hao niliwajulisha kwamba nitakuwepo hapa, kwa hiyo walipata taarifa, lakini pia niliwajulisha watendakazi. Kwa hiyo kanisa wanajua niko hapa Mwanza na wanaomba wakituombea sisi sote. Amena. Sasa ningependa kushiriki mambo mazuri mchana wa leo. Inaweza ikawa nikachukua muda mrefu au nikachukua muda mfupi, kwa kadri Roho wa Bwana atakavyokuwa ametujalia kuweza kusikia kile ambacho angependa tusikie. Kwa nilipofika hapa siku ya Ijumaa, nilifika mwendo wa saa 7 nikapumzika, jioni tukaweza kuwa mahali hapa. Jana pia nilishinda nikiwepo mahali hapa, nikaona ndugu wawili watatu katika mji huu, lakini nilirudi mapema kupumzika. Asubuhi kwa wakati wa maombi kumekucha pale asubuhi, kuna jambo lilianguka moyoni mwangu. Jambo hili la muhimu sana ni kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo katika nchi yetu na katika ulimwengu. Ni kwamba kanisa tunahitaji turudi mahali ambapo Mungu anakusudia tuwepo. Kanisa la Mungu tumetembea mwendo ama mwendo wa kutosha, tukifikiri kwamba Kristo tunaye, lakini kumbe katika mwendo huu hatunaye. Kama vile mnavyoona wakati wazazi wake Yesu walipokuwa wameenda Yerusalemu kwa ajili ya kufanya zile ibada, wakiwa na Yesu akiwa mtoto, wakatembea karibu siku nzima wakitarajia kwamba Yesu yuko katikati ya ule msafara, lakini walikuja kuhamaki wakakuta kwamba Yesu hayuko kwenye msafara bali amebaki Yerusalemu. Kinachofanyika tu ni kwamba ilibidi warudi wakaanze hapo hapo ambapo Yesu amemwacha ili wakaweze kwenda kutembea pamoja naye. Kwa hiyo nikasikia asubuhi ile kwamba kuna katika mwili wa Yesu Kristo kuna uchafu mwingi sana unafanyika katika madhabahu ya Mungu.
Mungu. Mimi sio nabii na kutoa neno la Mungu si lazima ufunge macho na utikise mwili ndio uweze kutoa na watu wakafikiri kwamba hilo ndio neno la Mungu. Mungu anaweza kusema kwa njia yoyote ile ile ambayo anakusudia watu wasikie. Si unajua habari ya Elia Mtishbi alipokuwa anakimbia anamkimbia Yezebeli, akafika mahali akajilaza. Biblia inasema ilikuja tikisiko na ni tetemeko, lakini Mungu hakuwemo. Ukaja moto, Mungu hakuwemo. Lakini mwishoni kabisa ilikuja sauti ndogo ya upole. Biblia inasema kwamba yule mwanaume wa Mungu alikuwemo. Sasa naposema habari ya kanisa na ni mwili wa Yesu Kristo kote duniani ama katika nchi yetu ya Tanzania, kuna mambo ambayo hayafanyiki vile ambavyo Mungu anakusudia yafanyike. Tunapaswa turudi, wapendwa, tunapaswa turudi. Hii habari ya wakati mwingine ya kubarikiana barikiana, sasa ifike mahali tuone kuna kitu ambacho tunapaswa kufanya kama kanisa. Inatosha, baraka zipo tu, maana hata nani aliyeombewa alikuwa amekufa siku nne? Si Lazaro aliombewa akawa hai, si ndio? Lakini bado alikufa tena. Kuna baraka za muda na kuna baraka za kudumu. Yesu akawaambia, msifanyie kazi chakula kinachoharibika. Kwa magari, vitu hivi na uponyaji ni vitu vinavyoharibika. Sasa leo injili za uongo, Jumapili tu nilikuwa nazungumza habari ya injili za uongo pale kanisani kwangu, na sijui kwa nini sijawahi kupata nafasi ya kuzungumza ama kusema ama kufundisha habari za injili ya uongo pale kanisani kwangu. Lakini bishop nilifika mahali nikasema, nisipowaambia hawa watu kule majumbani kwao wanaona, wana TV wanaangalia, na hata wengine nikamwambia hapa kanisani hapa kuna watu ambao ni mimi mchungaji wao, lakini kuna wengine pia wana wachungaji wengine wa siri. Kwa hiyo kanisa linapaswa lirudi, kanisa lirudi. Yakobo aliambiwa ondoka urudi Betheli. Karibu miaka 30 Yakobo hakuwa Betheli, alikuwa amechangamana na wapagani na akifikiri maisha yanaenda tu sawa. Mungu akamwambia hapana, ondoka. Kila mmoja wetu ana utambulisho, ana utambulisho mahali ambapo kwa mara ya kwanza Mungu aliweza kukutana na yeye. Hapo ndipo tunapaswa ule wokovu wetu wa kwanza, bidii yetu, kujitolea kwetu, maombi yale ya kwanza, uimbaji wa kwanza, tunapaswa turudi hapo. Hakuna kusema amina. Haleluya. Kwa sababu gani? Ukisikia hata mahubiri yetu sisi watumishi wa Mungu, robo tatu ya ujumbe ni baraka. Ni baraka. Robo tatu ya ule ujumbe mhubiri anapohubiri ni anazungumza baraka na shuhuda. Sio vibaya, sio vibaya nini baraka, tunazihitaji baraka, lakini kuna kitu cha muhimu zaidi ya hizo baraka. Kwa sababu gani? Linakuwa kongamano kubwa, watu wanaambiwa njoo ulivyo, ukitoa kiasi fulani utabarikiwa, ukinunua mafuta hayo ukaenda kutumia utabarikiwa. Huyu mchungaji mhubiri hajali huyu mtu ametubu, ameziungama dhambi zake saa ngapi, atachukua maji na dhambi alizonazo ataenda kutumia na maisha yanaendelea. Tunawapeleka mbinguni ama tunawapeleka wapi?
Basi napenda tushiriki nawe mchana wa leo neno zuri kutoka katika kitabu cha Daniel sura ya 3. Daniel sura ya 3. Sasa kwa sababu ningependa nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho wa 30. Na haya maandiko ni marefu, tutasoma machache kwa sababu ya muda, ili ama kuna mtu ambaye anaweza kusoma. Pastor, ni kazi yangu kusoma, lakini ningeomba mtu anisomee. Ziko paragrafu kama 3, mstari wa kwanza mpaka ule wa 30. Kuna mmoja anaweza kufanya hivyo? Sina vitabu vingi, lakini zaidi nashughulika na hapa.
Amen. Danieli sura 3 mstari wa kwanza mpaka 30. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na wahaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie katika wakati wa kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuisujudia sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote wakaisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma. Watu wote na wa mataifa na lugha wakaanguka, wakasujudia, wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima kuanguka na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako Sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme Nebukadneza. Akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa sababu ni kwa kusudi hata hamtumikii miungu Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu iliyoisimamisha ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na miungu na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja,
Hatuna haja,
hatuna haja, hamna haja. Kwa Biblia inasema hamna haja. Biblia yako inasema hatuna haja.
hatuna haja.
Hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako mfalme. Bali kama hivyo si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza
21 jaribu nisome baba hapo 24.
24.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhambi, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na amri.
Ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake kuwaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie miungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zikafanywe jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawafukuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki na kutukuza kwa sababu imekupendeza Baba mchana wa leo ya kwamba ukaweze kunena nasi kwa namna ambayo Mungu wetu umekusudia. Baba, inuliwe na utukuzwe na upewe sifa kwa Kristo Yesu Baba wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Na watu wa Mungu. Unajua kanisa tunapaswa tupate kufundishana kwa kina zaidi na kwa namna mbalimbali, hasa ukilinganisha, ukiangalia kwamba tunaishi siku ambazo Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko malangoni. Nimeleta kisa hiki ambacho nafikiri wengi tunakifahamu. Kisa hiki hakina mambo mengi sana. Tunaona kwamba jambo la kwanza ambalo tumeliona mahali pale ni uzinduzi wa sanamu ambayo Mfalme Nebukadneza alikuwa akitaka aitumikie na kuiabudu. Lakini sikuacha kabisa, somo langu ni kumtegemea ama kumtumainia Mungu katika hali ngumu, kumletea Mungu utukufu. Kumtumaini Mungu katika hali ngumu, kumletea Mungu utukufu. Sasa tunaona hii sanamu imezungumzwa mahali hapa. Sasa ilifika wakati sasa inataka izinduliwe ili sasa ianze kazi na watu waanze kuiabudu na kuitumikia. Kama kawaida ambavyo tunavyofahamu, tukio kubwa ambalo kiongozi wa nchi anakuwa yupo kushiriki ama kufungua ile tukio, lazima kutakuwepo na watu viongozi wakubwa, kutakuwepo na ulinzi na kila kitu kinachohitajika kitakuwepo mahali pale ili kuweza kufanikisha tukio lile. Tunaona kwamba sasa ikafika ule wakati ambapo kwamba tukio siku yenyewe, na Biblia imesema kwamba tukio hili lilifanyika katika ule uwanja wa Dura. Eneo lilikuwa linaitwa Dura, mahali ambapo sasa tukio la uzinduzi wa miungu hii ya mfalme lilikuwa linaenda kufanyika. Viongozi wote wa nchi mbalimbali, tunaona kwamba manaibu, mawaziri wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote walikuwepo mahali pale. Kwa raia, wananchi wa kawaida walikuwepo mahali pale. Kwa ni kama vyombo vya habari vilitangaza kuhusu uzinduzi ule ambao ulikuwa unaenda kufanyika katika viwanja ama eneo ambalo lilikuwa linaitwa Dura. Kwa halikuwa kitu cha kawaida, ilikuwa ni jambo tukio kubwa. Kwa kama watu wa eneo lile walihudhuria, kama vile ambavyo tungesema kwamba nasikia leo kuna uzinduzi wa chombo fulani hapa cha maji ambacho kimejengwa kwa muda sasa na ni chombo kikubwa sana. Amen. Ni tukio ambalo linafanyika sasa. Lakini sasa kwamba tukio hili kwamba ilikuwa kwamba kiongozi wa nchi awepo, ahudhurie. Nafikiri kama ni kukata utepe, yeye ndio ilikuwa kwamba sasa yeye ndio anahusika kukata utepe kwa kuweza kuzindua ile sanamu. Sasa miongoni mwa wale watu wa ile jamii ama wale watu ambao walikuwa chini ya huyo kiongozi, walikuwemo na taifa lingine wanaitwa wana wa Israeli ama Wayahudi, ambao walikuwa wamekuja kwenye ile nchi kama hasa wafungwa ama watumwa, ambao walikuwa wamechukuliwa kutoka katika nchi ya Israeli wakaja huko kama watumwa. Si kwamba walikuwa ni wachache, lakini miongoni mwa wale ambao tunawasikia hao watatu, hao ndio walikuwa wamewekwa kuwa viongozi, na walifika jambo hili likatokea kwa sababu ya ile marufuku Iliyokuwepo mahali pale na miungu iliyokuwa inaabudiwa mahali pale, wao walikuwa hawawezi kuiabudu kwa sababu wao walimjua Mungu ambaye walikuwa wametoka kule Israeli. Sasa ilipofika lile tukio kwamba sasa kila mtu alipaswa atekeleze ile amri ambayo ilikuwa inatolewa ya kuweza kuanguka na kusujudia na kuiabudu ile sanamu. Haleluya. Somo langu nilisema kumtumainia Mungu katika hali ngumu humletea Mungu utukufu. Sasa tukaona jambo lile linaendelea. Nafikiri sasa alikuwepo mtu anaitwa MC. Huyu MC ndio alikuwa anaongoza kwamba jambo tukio hili linapomalizika linakuja lingine. Sasa yeye alikuwa akifanya kazi hiyo. So ukafika mahali MC akatangaza kwamba kila mtu sasa wa kila taifa, wa kila lugha, wa kila jamii atakaposikia zeze na ngoma na zumari zikipigwa, sharti kuanguka na anguke kuisujudia na kuiabudu nini? Sanamu ambayo mfalme ameisimamisha. Kwa hizo filimbi zikapigwa, zeze zikapigwa, watu wote wakainama kuisujudia na kuabudu ile sanamu. Lakini maandiko yanasema kwamba kulikuwepo na vijana watatu wamezungumza, ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wengine wanasujudia ama wanainama, wao walibaki wamesimama. Haleluya. Taarifa zikapelekwa kwa mkuu kwamba bwana mkubwa, ulituagiza kwamba tutakapokuwa tumetangaza kwamba kila mtu aanguke asujudie, kuna watu hawafanyi namna hiyo. Lakini si ulisema kwamba kama kuna mtu hatafanya hivyo, si ulisema kuna kitu lazima kimpate? Sasa kuna watu hawajafanya hivyo, na hawa watu ni akina fulani. Mfalme akaagiza wale watu waletwe, wakaletwa, wakaulizwa, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, hiki mnachokifanya ni makusudi kuacha kuitumikia miungu yangu? Ni makusudi? Sasa inaonekana mfalme alikuwa anawapenda hawa watu kwa sababu walikuwa ni miongoni mwa viongozi wake, alikuwa anawapenda. Sasa akawauliza kwamba sasa naenda kurudia mara ya pili. Bwana asifiwe. Filimbi zikapigwa na ngoma zikapigwa na kila kitu kikapigwa kama vile mwanzoni. Sasa kama mtakuwa lazi kuinama na kuisujudia na kuitumikia miungu yangu, basi itakuwa ni kupona kwenu. Vijana wakasema, ubarikiwe mfalme. Bwana asifiwe sana. Tukifika hapo sasa, huwa nakuja kwenye somo la kunyenyekea mamlaka. Kiongozi ni kiongozi, alikuwa amekukosea, usimjibu kwa jeuri, mjibu kwa heshima. Wakamwambia, ee mfalme, kuna neno ee mfalme, maana wananyenyekea. Ee mfalme, kama Mungu tunayemtumikia hawezi kutuokoa na mikono yako, ujue ya kwamba bado hatuwezi kukubali kuanguka na kuitumikia miungu yako ambayo umesimamisha. Mungu tunayemtumikia kama hataweza kutuokoa, basi litakalokuwa na liwe. Neno hilo likamfanya mfalme awake, likamfanya mfalme aone na hao vijana ni jeuri. Akawaambia watu wake, ile tanuru ambayo waga mnaiwasha kila siku kwa moto wa kawaida, sasa muiwashe mara saba. Hawa watu ambao ni jeuri, basi huo moto ukakutana na wao. Moto ukachochewa ukawaka mara saba. Bwana asifiwe. Ngoja niseme hivi kabla sijaendelea, naomba nisikilize. Si kila Husikii vizuri. Hayo mambo kama ni Mungu ndio amehusika, unapaswa uachie Mungu afanye. Lakini kama utafika mahali utafute namna ya kujiweka mbali na kile unachopitia, uepuke kile ambacho Mungu anakupitisha ili akutengeneze, utasema kwamba kuna namna sasa nijiepushe, kama vile ambavyo tuliona Yona akajiepusha asiende mahali ambapo Mungu amemtuma, akafikiri kujiepusha ndio njia ya kusalimika, lakini alikiona cha moto. Kwa si kila majaribu, si kila ugomvi wewe mwanandoa unapotokea usione kwamba ni matatizo. Ndoa, kuna matatizo yanapotokea kwenye ndoa ni mpango wa Mungu kuwatengeneza kesho na kesho kutwa, hamtaenda kuwa watu wa kawaida. Bwana asifiwe. Sasa tanuru likawa limechochewa, likaitwa, wakachukuliwa wale vijana sasa kwamba wapelekwe kwenye ile tanuru. Tengenezwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba tanuru likawa limechochelewa kwa sababu ilikuwa ni tamasha la kiongozi wa nchi. Lazima kulikuwa kuna usalama wa taifa, kulikuwa kuna majeshi. Biblia inasema kwamba wale mabaunsa vijana wakubwa wenye nguvu, mashujaa, wakaenda wakamshika Shadraka, wakamshika Meshaki na Abednego, wakawapeleka wakiwa wamewafunga, wakawarusha kwenye ile tanuru. Biblia inasema kwamba walipowarusha kwenye ile tanuru wakaanguka kwenye ule moto, lakini moto ukawalamba hawa vijana ambao walifanya kazi ya kuwarusha watumishi wa Mungu kwenye tanuru. Bwana asifiwe. Naomba nisikilize. Hao vijana wakawa wanaanguka kwenye ile tanuru. Siwezi kusoma kila kitu kwa sababu ya muda pia. Wakawa wameanguka kwenye ile tanuru ambayo moto unawaka. Biblia inasema kwamba kitendo kile walipoanguka kwenye ile tanuru sasa sijui lile tanuru lilikuwa umbali gani na huyu mfalme alikuwa ameandaliwa, lakini Biblia inasema ule moto haukuwaletea madhara wala chochote hakuweza kuleta shida kwenye miili ya wale vijana. Inashangaza, mfalme ikabidi akaambiwa na akainuka. Biblia inasema kwamba akaenda kuchungulia kwenye tanuru ambapo vijana hawa watumishi wa Mungu wametupwa. Kama maadui wanainuka kinyume na wewe. Nilisema Ijumaa hapa kwamba watu sio maadui, ila shetani ndani ya watu ndio adui. Usipambane na shangazi wala mjomba kwamba ni adui. Shindana na shetani, mapepo ambayo yanamtenganisha shangazi yako ukaweze kuyatoa ili kwamba ukaweze kuona utukufu wa Mungu. Mfalme akaenda kuchungulia. Alipoenda kuchungulia akaona vijana hawa wanatembea ndani ya tanuru, wanatembea Biblia inasema kwamba wakaangalia wakaona hawana madhara. Ninasema hivi, tunapomtumainia Mungu kwa mambo magumu, mambo hayo magumu waga yanageuka yanakuwa baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Mchungaji wetu, bishop wangu, kama mtu angemuuliza kipindi alipokuwa Tarime, unasemaje mchungaji? Andiko liko mahali hapa. Baada ya kuwa Nebukadneza ameona mambo yamefanyika ambayo yeye mwenyewe yanamwacha mdomo wazi. Wakati ule anawaona kama waasi, anawaona kama watukutu wamegomea mpango wake, lakini wakati ule Mungu akageuza, baada ya kuwaita waasi yani akina Daniel, anawaambia enyi watumishi wa Mungu, Daniel, Meshaka na mwenzake akamwambia tokeni huko mje. Anawaita watumishi sasa, maana ameona watu hawa si wa kawaida. Unajua kuna majina watu wa dunia wanaoweza kutubatiza. Kwani wangapi wameshabatizwa kwamba ni mchawi, sasa alijaribu akashindwa. Mfalme anasema watumishi wa Mungu, hakuna haja ya kutafuta majina, jina linakuja lenyewe, na hakuna haja ya kutafuta yale majaribu ambayo yanakupitia. Hakuna haja ya kutafuta namna utoke haraka kabla ya wakati wa Mungu. Mungu ana wakati wa kutoa mahali pale. Akikutoa Mungu akikutoa, watu wote lazima wapige makofi, washangilie, maana ni Mungu amehusika na sio mwanadamu. Akawaambia tokeni, ndio wakatoka. Walipotoka hawana madhara, hawana wala. Mfalme akasemaje? Mfalme, Bwana asifiwe sana. Mfalme akasema, sasa alikuwa MC wa ibada. Mfalme akageuka akaanza kuwa kiongozi wa sifa la kuabudu. Akasemaje? Kwamba ahimidiwe Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego, ambaye amemtuma malaika wake kuja kuwafungua watu kutoka katika shimo hili. Ahimidiwe, ahimidiwe. Akageuka kuwa mwenyekiti wa sifa la kuabudu. Mfalme.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.